Jana Kisugu umeposti video ukishangilia kuna mchezaji amesajiliwa Simba, mchezaji hatari striker. Huyo mchezaji uliomshangilia Yanga washamchukua amepita naye. Ni mzuri, ni bonge la striker, na Simba shida yetu si ni striker. Tunapopiga makelele kwamba sisi hatuna viongozi ndani ya Simba Sports Club, nyinyi mnatuona sisi tunachukia viongozi. Nyinyi au sisi tunapata nafasi ya kutoa maoni katika maiki. Sisi ndio kutengeneza timu na sisi ndio kubomoa timu. Unaposifia ugonjwa wewe unaibomoa timu. Kwa nini mnakwepa? Kwa nini msiongee ukweli? Eti kwani hizi siasa ni timu ya mpira? Wewe unaishangilia Simba ili upate furaha, au shangilii Simba ili umnufaishe mtu. Endapo kiongozi anapofanya mazuri, mbona tunasifia? Mangungu mara ngapi tunamsifia? Lakini inapotokea tunaona wanatuangusha, lazima tuongee na lazima waondoke. Sisi tunapigania viongozi waondoke, nyinyi mnatuona hatuna akili. Haya, ona Yanga anatushinda kila sehemu, wanatushinda uwanjani, wanatushinda kwenye mataji, wanatushinda hadi kuchukua wachezaji. Pacome alikuja kwa ajili ya Simba Sports Club. Try kafanya nini? Mchezaji uliomshangilia jana huyo hapo tushapita naye. Wewe umekaa, wanatuletea dharau, wanakuja kutualika siku ya mwananchi. Wanatuganda ni sisi, wanatuona kama wake zao vile. Nyinyi mnafurahi. Kwa hiyo nyinyi furaha yenu Simba, mashabiki wa Simba wakose furaha. Mnawakosoa mashabiki wanapotoa maoni yao. Mnawakosoa, mnaona hawana akili. Blaza, sisi ndio tunasifia viongozi na sisi ndio tunawakosoa viongozi. Viongozi wa Simba watakuwa tupishe. Hakuna kiongozi kama marehemu Hans Poppe, hakuna. Tunataka kiongozi design ile. Timu kubwa kama Simba inatakiwa ipate kiongozi design kama Hans Poppe. Hayupo Simba. Hakuna kiongozi anaweza akaogopwa na wachezaji pale Simba. Tuna viongozi wanajali maslahi yao. Hiyo bodi si ya kurugenzi, si bodi ya nini yote. Kiufupi hatuna viongozi. Lengo ni moja, viongozi watupishe, watuachie timu yetu. Kama kwa tunataka tutengeneze Simba, viongozi watupishe. Wewe una maslahi gani na timu? Una maslahi gani na kiongozi? Shabiki, kazi yako ni kupata furaha. Au unaposema eti msimu huu hatujachukua kombe, tumeingiza hela nyingi. Wewe hela Simba una faida nayo gani? Si faida yetu ni furaha, timu ichukue mataji. Si faida yetu ni furaha. Unasema eti tumepiga hatua, tumecheza fainali. Fainali kwani ni hatua kubwa miaka 30. Lakini sio lengo la timu kubwa. Timu kubwa lengo lake ni kuchukua mataji. Haya, wewe tumecheza fainali, sisi tumecheza fainali. Kati ya mashabiki wa Yanga na wa Simba wapi wenye furaha? Sisi tumecheza fainali, Yanga hajacheza. Mbona Yanga wana furaha? Wamechukua mataji, wamemfunga Simba mara 5. Tuacheni haya mambo jamani, tuipambanie timu yetu. Viongozi hawatufai, waondoke. Mchezaji jana tu hapa kachukuliwa. Unataka waambiwe nini? Kitu gani uone?